Assalamu alaikum. Habari, habari. Karibu katika channel yako pendwa Al Habiby Yahya Online TV. Inshallah leo nitavumbua kitu kimoja. Naomba unitegee sikio lako. Tege sikio lako kwa umakini kwa sababu hii ni siri. Utakaposikia mara ya kwanza si utakaposikia mara ya pili, wallahi niamini. Inshallah. Kuna kitu kimoja watu hao wenye maruhani. Tiba na kaida, kanuni ya tiba inasema marohani ni viumbe wema, majini wema, wacha Mungu, wenye kumsaidia mwenye kuwa nao hao marohani, wenye kumshika na kumsaidia mwenye hao marohani, mwenye kumlinda na kadhalika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini inakuwaje kwa watu wengine wenye hao marohani inakuwa kama ni karaha? Utasikia anaumwa kichwa, utasikia mimi sijui ana masharti ya ajabu ajabu. Kuna mwingine utakuta labda ni kaida, kila siku ikifika Alhamisi kichwa kinamuuma, ama ikifika muda fulani hataki kuongea na mtu, ikifika muda fulani anakuwa na hasira. Hasa hivi hiyo ni karaha ama ndo ule wema ambao unazungumzwa? Kaida, kanuni inasema mwenye marohani anakuwa ni mtu mstaarabu na kadhalika, kwa sababu ana viumbe vikubwa na kadhalika. Hasa leo nataka nitoe siri inshallah, nataka nifundishe tuelewe kwa nini inatokea hivi. Unakuta katika hao watu wenye marohani, kati ya watu 100 biiznillah Maula subhanahu wa ta'ala, nasimia marohani wale wakubwa, unakuta wenye furaha watano, waliobakia wote 95 ni majanga. Mwingine atakwambia kichwa kinaniuma upande mmoja, mwingine atakwambia mimi nimeota kila siku ni mfano kila mwisho wa mwezi nichinje. Wapo wanasema hivyo, nichinje kila mwisho wa mwezi, na wanaenda kwa waganga wanaambiwa inabidi uwachinjie marohani wako, na ikafika mwisho wa mwezi wa kuchinja wapata na majanga, hali ya kuwa ngumu, hiyo kuwa haeleweki, zofu la hali, jahili, wallahi wallahi, vyote vimemkusanyikia, ujinga na kadhalika. Yani yeye ndo anatangatanga sasa. Huyo mkubwa mwenye hao marohani yuwatangatanga huku na kule. Sasa kwa nini? Inshallah, kwanza nataka nitoe siri, naomba nitegee sikio lako. Kaida ya kimarohani, na mimi nasema mimi mwalimu wa marohani nazungumza, mwalimu wa marohani nazungumza, ninawafahamu marohani kuliko ninavyojifahamu mimi. Rohani Waarabu wanamuita khadim, yani mhudumu, khadimu, muhudumu. Ni kama muhudumu, inabidi amhudumu ama amhudumie yule aliyemkalia, na ambaye ndo mimi na wewe, mfano wenye marohani. Kwa mfano wale wenye marohani waliokaliwa na hao marohani, rohani inabidi yeye ndo khadimu wako, amewekwa na Mungu akuhudumie. Lakini huyo khadimu huyo kama atazidi mbele, alafu wewe utakuwa nyuma kidogo, ndio inatokea haya majanga. Utasikia choma udi, kichwa kinaniuma, juu na nini, mtu anadhalilika, mara huku riziki zinabana, mara huku nini. Hiyo ndo shida inakuja. Kaida inatakiwa hata ukienda katika hoteli, kuna wale wahudumu wale mahadimu wa hoteli, anakuuliza karibu, nikusaidie nini? Aanzi kukuletea yeye, aanzi kukuletea yeye chakula, kakuletea chai tu, hujamwambia. Sasa ndo kaida za kimarohani. Rohani wako akiwa ametangulia, maana yake atakuwa anafanya anachotaka yeye. Sasa wewe ndo kama kwanza unamhudumia yeye. Sasa atakwambia haya, nataka uchome udi. Yaani sasa wewe ndo khadimu ama yeye ndo khadimu? Yeye ndo khadimu akuhudumia wewe, la wewe ndo unamhudumia yeye. Aya, utasikia safari zikitokea, sitaki uende. Wapo iwapo yanayowakuta haya, sitaki uende safari. Watu wanakuwa waelewi huyu ni shetani au ni jini mwema. Ni jini mwema, alhamdulillah biizni Mola subhanahu wa ta'ala, naweza kusema ni rohani. Lakini shida inakuja, yeye katangulia mbele. Siku zote alitangulia mbele lazima anakuwa na mabawa na kadhalika, hata ukamkuta ni mwema siku zote. Kwa hiyo sasa shida sana kuvumbua masikio na kuvumbua uongo wako na fungua akili zenu. Shida ya hao watu hao, utakuta kuna mwingine hata ukiombea mambo ya marohani kichwa kinamuuma, tunaona kama unamchanganya. Kwa sababu rohani wake katangulia, marohani wake katangulia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na mimi huwa sipendi kuzungumza rohani nini, mimi huwa nakaa kimya. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo mjuzi anafahamu, lakini naweza kusema rohani wake yeye katangulia. Hasa kule kutangulia kwa rohani wake ndio yukokuwa anamuendesha. Kuna mgeni nilimsikia juzi hapa anaambiwa ikifika tarehe 15, kabla ya tarehe 15 wewe ushafika Zanzibar, kaa siku mbili afu rudi kwenu.
Sasa wanampa nauli, jiulize, yani inakaa maisha ya utumwa utumwa, akati tunaamini kwamba rohani, na kuna wengine wallahi wanaishi kwa furaha. Rohani inabidi akae nyuma, wewe ndo utangulie mbele, huyo khadimu wako ilile utakalitaka wewe, yeye ni awe ni mwenye kutii, kwa sababu yeye ni mtumwa kijakazi. Bismillah, nimwombea dua huyu, tumsomee wote dua apone kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Wanakusikiliza mkaa nyuma bize Maula Subhanahu wa Ta'ala. Haya madarasa ni hasa tu kwa watu wenye kimarohani. Kwa hiyo usije ukaona mambo labda yanatoka nje ya kitabu na sunna ama nje ya tauhidi. Hapa ni darasani, wala si katika utendaji. Hapa ni darasani. Kwa hiyo hapa tunawafundisha watu wenye kutaka kujua, wenye kutaka kuelewa na ukweli wa mambo namna ulivyo. Wala tusifiche. Mwenyezi Mungu katupa khairukum man ta'allama al-ilm wa 'allamahu, mbora wenu alijifunza elimu na akaifundisha. Hizi elimu zipo, sioni haja ya watu kukaa wakawa na ukakasi na kadhalika. Kwa hiyo na unakuta sasa watu wengi matabibu wanahangaika kumpatia mtu madawa na kadhalika, juu kuwavuta marohani wakae vizuri, sijui kufanyeje, midawa mingi hatari. Lakini unakuta mtu anaishi maisha ya kitumwa, yani yeye kama ni mtumwa wa majini sasa. Yaani kuna watu wanaishi maisha ya kitumwa. Atakaa akiamka ataambiwa sasa kanunue pete fulani kubwa kubwa. Leo fanya sherehe nyumbani kwako, pitia mlango wa huku. Leo fanya hivi. Yaani mko ni mtu ni mtumwa. Hata unafikia mahali watu wanaanza kuiabudu saa hayo majini, hata Mungu saa msikizi. Maana kuna wengine hayo kwa sababu kuna kubadilika, au viumbe unafika mahali wakabadilika wakawa hata wahovu sasa. Wakamkataza hata mtu kufanya ibada. Mimi udi mimi nikiusikia udi, mimi nikiusikia udi unaniumiza kabisa, unaniumiza. Tangia lini? Au ndo mbadilika tabia au marohani na kadhalika. Kwa hiyo salama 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 ya mtu ni wale marohani wakae nyuma kwa ajili ya kumhudumia yeye, atangulie mbele. Hapo tutafika. Kwa haya machache, kama kuna maswali zaidi, chukua namba yangu hapo kwenye profile uniulize, unidadisi inshallah biizni Maula subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Anna mutahaddith alhabib Yahya At-Tanzani. Ma'a salam.